Marahaba za kwako ndugu yangu.
Safi kabisa, shikamoo.
Marahaba, mendeleaje?
Safi.
Karibuni sana.
Asante. Nimefurahi kukuona umekuwa ni miongoni mwa wachungaji ambao umesimama katika misingi ya kuzungumza ukweli, haijalishi unachokizungumza kitakuwa na effect gani. Kwanza tuanzie katika hilo, nini ambacho kinakufanya usimame hivyo na sio namna nyingine tofauti?
Unajua namba moja kwamba Mungu anapokuita kwenye utumishi wake, ukiitwa mchungaji lazima usimame kwenye kweli, hasa kuitwa mchungaji wa taifa. Maana taifa litakuangalia, hata kama kuna mtu ambaye haioni thamani yangu, lakini lile neno ambalo ninalolitoa litakuwa na thamani kwao, kama sio leo, hata kesho kutwa. Yeah.
Katika hilo hilo, kuna kipindi ambacho kimepita katikati hapa, mambo mengi sana ambayo yametokea, na ningependa kufahamu kwa upande wako wewe hasa, wahubiri wamekuwa na mambo mengi sana ambayo wamekuwa wakiendelea, ikiwemo jambo ambalo limetokea sasa hivi. Alikuwa kwa sasa hivi niseme mke wa Pastor Tony alizungumza kwamba mume wake kuna kipindi alikuwa wakifunga na kuomba, Mungu akawapa muujiza ambao iliisha gesi akapuliza, wakapika kwa wiki 2. Jambo hilo ambalo baada ya kuzungumza limeibua maneno mengi sana katika imani. Kwanza tuanzie katika hilo, katika Biblia hicho kitu kinawezekana?
Okay, take two. Sasa hiyo ilete kwenye utaratibu.
Mchungaji Mashimo, mchungaji wa taifa, na kuna mambo mengi sana ambayo natamani nizungumze naye hapa. Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Kwema kabisa.
Karibuni sana.
Asante, nikupongeze kwa misimamo yako ambayo umekuwa ukizungumza hasa katika jamii inapokuja jambo la ukweli la kuelimisha jamii ama Wakristo kwa ujumla, umekuwa ukizungumza ukweli. Katika hilo tu pia nataka nifahamu kwa upande wako wewe hasa, kwa nini umekuwa ni mchungaji wa namna hiyo?
Unapoitwa mchungaji, kondoo na wasio kondoo wanahitaji ukweli. Na nchi yetu ya Tanzania ina viongozi waongo kuanzia wa serikali, wa kidini na wa kijamii. Nchi yetu imejenga msingi ya uongo kuanzia kwa viongozi. Na kwa asilimia kadhaa viongozi wengi ni waongo. Kama sio asilimia 100 basi ni asilimia 99 viongozi kuanzia ngazi ya serikali mpaka mjumbe wa nyumba kumi. Alafu na uongozi na kanisa wamekuwa ni uongo. Sasa na Mungu anahitaji kufanya miujiza, na kuwaponya watu. Na watu wengine wanahitaji maombi, wanahitaji tu kuambiwa ukweli kwamba hapa sio sawa, hapa ni sawa, wakapokea nini? Wakapokea uponyaji. Kwa Mungu anapokuita mchungaji, na mimi nimekuwa si mchungaji tu, ni mchungaji wa taifa. Kuna watu mbalimbali wanahitaji majibu kutoka kwangu kwa habari ya taifa hili au kwa habari ya watu kadha au kadha wa kadha. Ndio maana misingi ya kweli ndio hii. Kusoma kitabu cha Isaya ile 58 kinasema, paza sauti kama tarumbeta, uambie watu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa ni wito na ni agizo la Mungu kuongea ukweli.
Katika ile kuongea ukweli, unaamini nini katika miujiza? Nataka tuanzie kwanza katika hilo. Ni kweli miujiza ipo katika imani?
Miujiza ipo kwa asilimia 100. Maana Mungu wetu ni mtenda miujiza. Hakuna miujiza ambayo inayofanyika kwa mapenzi ya watu. Ila kuna miujiza ambao Mungu anaifanya kwa watu wake. Hata ndani ya jamii ukifanyika, jamii itashangaa. Lakini kuna miujiza ya kutengeneza. Kwa mfano, kuna iko ya kutengeneza na kuna miujiza ambayo ni ya kweli. Ndio.
Katika mke wake na mchungaji zungumza kuhusu miujiza kwamba walifanya maombi, mume wake akajaza mtungi na hivyo akatumia kwa wiki 2. Wachungaji wengi, watumishi wengi wa Mungu wamekuja wengi wakikosoa wakisema kwamba sio kweli, haiwezekani, na wengine ambao wanasema ni inawezekana pia. Nataka nipate katika hilo kwa upande wako wewe hasa, tuondoke na lipi hasa, tuamini ama tusiamini?
Kwanza kabisa, kama kuna viongozi wa dini wa Kristo kwa Waislamu, whatever you are, wanabeza muujiza huo, ni wapumbavu.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza kitendo cha Pastor Tony mke wake kutoa ushuhuda, nimepata vizuri, ni jambo ambalo lazima tujue kwamba muujiza wa kweli ukitokea na ushuhuda ukazungumzwa, ule ushuhuda lazima ni viral. Lazima wapinzani wafanyaje? Wapinzani watokee kwa ajili ya kupinga nini? Wapinzani lazima watokee, sababu ni wa kweli. Lakini miongoni mwa watu ambao wanaopinga tunaofahamu ni baadhi ya mitume na manabii ambao huduma zao nyingi hununua watu wajifanye ni walemavu makanisani mwao. Nimepata vizuri, hununua watu Anaomba mtu 50,000, 20,000 au laki na kadhalika, ajifanye kiwete, ajifanye mlemavu, mmempata tu, ajifanye bubu, ajifanye kiziwi, mmempata tu. Kwa why? Kwa sababu sasa huu ushuhuda wa Mama PT aliyozungumza, bila shaka wameuchekecha kwenye ulimwengu wa roho, wakawa kwamba ni muujiza nini? Ni muujiza wa kweli, ili sasa kuharibu ule ushuhuda, watu wasiuamini. Ndio maana viongozi wa mitume na manabii baadhi yao wakasimama sasa kuanza kushambulia ule muujiza, ule ushuhuda, ili watu wasiamini Tony. Nimepata vizuri? Mimi nadhani kwamba jambo la msingi, kuna wakati Yesu alihitaji fedha ya kulipa nini? Kulipa kodi ya kichwa, wakawa na kitu, lakini Yesu akamwambia Petro, nenda baharini, mara ukaleta samaki, ndani ya samaki utatoa fedha. Swali moja, huyo samaki mle ule majini alikuwa na kibanda cha chips, alikuwa na kiduka. Hela imepatikanaje kwenye kichwa cha samaki? Ni hela na kodi wakalipa. Muujiza wa kwanza huu. Muujiza mwingine wa pili, kwenye harusi ya Kana, Yesu Kristo alibadilisha maji kuwa divai, na ni maji kabisa. Huyo si ni muujiza? Sasa itashindana vipi mtumishi wa Mungu tena bahati nzuri Tony Kapola, injili anayohubiri ni injili ya kweli yenye kuwafanya watu watoke kwenye misingi ya uvivu, ya ulegevu na kuimarika. Mtumishi wa Mungu PT, injili yake na mke wake ni injili ambayo haijagoshiwa, haina mchanganyo. Ndio pale madhabahuni usikii miujiza kutengeneza, huoni vyote pale kutengeneza. Kama ni kiwete, ni kiwete kweli kweli, na anayetambulika kule alikotoka. Mema kama ni kipofu, kipofu kweli kweli. Ni tofauti na mitume na manabii wanaomshambulia. Hawa ni wapumbavu sana wanaomshambulia. Umepata vizuri, sababu amewazidi vingi. Umepata vizuri. Kujaza kwanza basi, kwanza subiri. Hiyo ni imani. Petro akamwona Yesu anatembea juu ya maji. Akamwambia, Bwana, kama ni wewe niambie nifanyeje? Nije. Alipomwambia nije, alitembea kutembea, sasa alitembea.
Atembea.
Alipotia shaka ndo ataka kuzama. Kwa hiyo mke wake PT, yeye kakuwa alikuwa nyumbani kwake. Umepata vizuri? Na alivyowacha ule mtungi ukawa gesi imeisha. Si akawa nini? Akawa kiumbe hai. Kosa alipuliza pumzi ikajaa.